Baada ya serikali kuanzisha na kutambua mabaraza ya wafanyakazi kwa mujibu wa katiba, ibara ya 146 ikihusisha serikali za mitaa kushirikiana na wananchi kujiletea maendeleo, wawakilishi hao wa TALGWU wanakutana mjini Dodoma ana kwa ana na Waziri Mkuu Mizengo Pinda kwa kuwasilisha madai 10 mbele yake, kubwa likiwa ni madai ya muda mrefu, hili likiwa mojawapo.
Mtumishi aliyepandishwa cheo daraja kuongeza hamasa ya kufanya kazi, na hamasa ya kufanya kazi huzaa tija. Lakini pia kupanda cheo kunaenda sambamba na ongezeko la mshahara, na mshahara ukiongezeka manake uwezo wa kununua umeongezeka, na uwezo wa kununua ukiongezeka umaskini unapungua. Lakini zaidi ya yote, mshahara hutumika katika kuokotoa mafao ya mtumishi anapostaafu. Kwa hiyo mshahara mdogo, mafao kidogo. Kama hali ni hivyo, hakuna atakayependa kutopanda cheo, kwa kuwa kuna uhusiano wa kupanda cheo na maisha yake hata baada ya kustaafu.
Akijibu baadhi ya madai hayo, Waziri Mkuu akaeleza uzoefu wake kwa watumishi wa umma.
Viko vitu vingine nimegundua nikizunguka huko, wafanyakazi wengi hawajui haki zao, hawajui kabisa, mpaka inapokuja kutokea jambo anaanza kuhaa, wakati mwingine too late.
Kisha masuala ya kodi wanayolipa wafanyakazi.
Imenikumbusha juu ya mfumo wa kodi ya wafanyakazi. Kosi ni kaeneo kagumu wako. Ugumu wako unajua ni nini? Ugumu wake tu ni kwa sababu uchumi tunaoendesha sasa hivi haujatuwezesha sana kuboresha stahili ya mtumishi kwa kiasi cha kumpa hali kidogo nzuri ambayo anaweza akasema hii afadhali. Kwa hiyo kwa kweli ukikata hata kidogo tu tabu.
Ufumbuzi wa malimbikizo ya deni la wafanyakazi likawa miongoni mwao.
Imani yangu ni kwamba tutajitahidi, mwenyekiti, au usipate tabu na mimi. Nadhani hili jambo litakwenda vizuri. It's a big amount of money, lakini tumemwambia waziri hata kama ni kwa kwanza unapata 10 billion, wacha watu waanze kupata kidogo mpaka miezi mitatu minne tu tumeshaondokana na hili balaa ambalo linatukabili.
Uzoefu wa kupanda kwa mishahara na mfumuko wa bei umekuwa ukisumbua msimamo wa thamani halisi ya fedha. Waziri Mkuu Mizengo Pinda anaonyesha njia.
Utakapofikia pale, take it from me, mtaona tu sasa na vitu vingine huko na vyenyewe bei zake zinaanza kupanda kulingana lingana na hicho. Sasa kwanza kundi limeongezewa hili na ni kubwa, kwa hiyo ukitaka ka TV unasema mzee ka TV aka nako bei kubwa kidogo, ukitaka mzee, kwa hiyo unakuta na yenyewe inapanda substantially.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.